Sikiliza, kuna vitu havijawahi kufanywa na mzee wetu, mzee Nyerere, havikufanyika hapa. Tuelewe, yako mambo mzee Mwinyi alifanya kazi nzuri, hayakukamilika. Yako mambo mzee Mkapa alifanya kazi nzuri, hayakukamilika. Yako mambo alifanya mazuri sana mzee Kikwete, hayakukamilika. Yamekamilika chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Zamani zamani tungekamata kiroba cha mchanga wa dhahabu, tungekipata cha mtema kuni. Halafu baada ya kukamata ni dhahabu yetu, Mungu ametupa sisi. Tunekamata hapa hawajalipa kodi, tungeitwa sisi kwenda Canada kujieleza kwa nini tumekamata dhahabu ya Watanzania tunayodhulumiwa na dhulumati yuko Canada. Mnafika mpaka Canada, mnang'ang'aa macho hivi, lakini mnashindwa kutambua ya kwamba ninyi mumelipiwa na dhulumati. Mnakwenda kujibu maswali kwa mtu aliyewaibia. Mnafikishwa pale kwenye hoteli moja ina ghorofa kama 58 hivi, alafu naambiwa chumba chako kwa ghorofa ya 49. Hapo unaingia kwenye chumba lifti kina maskrini huku na huku, unajiona kwenye vioo, inakupeleka huko juu, inatamka kila ghorofa kwa maneno ya msichana, anasema umefika ghorofa ya 10, umefika ghorofa ya 8. Inakupeleka mpaka juu ghorofa yako ya 49, unashuka, unaonyeshwa mlango wako pale, wanachukua kadi tu wanagusa hivi, inafanya tililili, mlango unafunguka. Wakati wewe umezoea vitu vya kulokokoto kulokokoto kulokoto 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 hivi. Unaingia ndani pale unakuta kuna TV kubwa flat screen, wewe hapa nyumbani umeacha chogo, inasema karibu sana ndugu Polepole, tumefurahi kuja kwenye hoteli yetu hapa Ontario, Canada. Unasema wamejua vipi hawa jamaa? Unaonyesha bwana, hapa ndio hapa, hapa ni sebule ndogo, hapa ni unapolala, hapa unaweza kufanya kazi, pale ni sehemu ya kuoga, pale ni sehemu ya kubwa na ndogo, lakini pale kuna kabwawa kadogo kanatokota maji, unaweza kuingia mle ndani ukatulia, kuna glass pembeni za mvinyo na nini. Yaani unajiuliza haya mambo mimi sihusiki nayo, au unasema haya yote ni ya kwako wewe. Umelipiwa na dhulumati. Wakati unaendelea kuang'aa macho washakuacha, unasikia mlangoni kule kengele inapiga ping tong. Unarudi tena faster kwa sababu sasa hivi yani umepagawa pagawa hivi hivi. Unaenda kutetea kiroba, kwa nini tumekamata kiroba? Unafungua hivi, niseme nisiseme, unakutana na mtoto mmoja amenyooka namna hii. Wakina mama oye, wasichana oye. Sasa unababaika kidogo, alafu anaongea maneno ya Kiingereza na nimeshawatafsiria, anasema niko hapa kwa ajili yako, kwa jambo lolote usisite kunijulisha. Unasema mimi? Kwanza umeoa, unaanza kuweka mikono namna hii, hujaulizwa pete yako mjomba, kakwambia tu yupo kwa ajili yako. Umeoa hujaoa, hayo matatizo yako mwenyewe. Ukisikia tuliandika mikataba mibaya, ujue ndio tulipitia mapito hayo. Mapito hayo, unafikia mapito mepesi hayo? Yaani baada ya zile shangwe zote za usiku, kesho wewe unajadili kiroba. Unajikuta tu I think everything is okay, is okay, is okay. Ng'ara CCM, ng'ara. Leo kwenye nchi yetu yuko mwanaume anasema namtaka mwenye kontena hizi 300 aje hapa. Anasema tumekosea, mtusamee, tutarekebisha. Wakati yule jamaa anasema hivyo, wapinzani wanaendelea kuwasha moto kwamba mnadanganyana, hakuna mchanga ni wa kwao, mmejidanganya. Wale watu wana matatizo makubwa kabisa, hawapasi kupewa kitongoji mtaa wa namna yoyote. Lile likampuni namba moja lilikuwa linamiliki migodi ya hapa Tanzania kwa asilimia kama 64 hivi. Ilikuwepo kampuni nyingine inaitwa Acacia, wote mmesikiliza.
Ile kampuni ndio ilikuwa ina migodi hapa. Ile kampuni ikawa inaleta jeuri. Ile kampuni ikawa inahonga honga wanasiasa uchwara na wengi kutoka upande wa pili ili wapige kelele, ikawa inahonga na kulipa pesa kwenye vyombo vya habari wajitangaze kwamba wao ni watu wema, kumbe ni majambazi wakubwa. Hapa wamehangaisha sana hapa uelewa wa watu, kudanganya. Juzi tarehe 13 kampuni ya Acacia imekufa rasmi ulimwenguni, na kampuni ya Barrick imeridhia kwa kauli moja kufanya kazi kwa mujibu wa sheria za madini zinazoongoza masuala ya madini kwenye nchi yetu ya Tanzania. Chama kikaelekeza serikali, serikali ikatunga mswada wa sheria, mswada wa sheria ukapelekwa bungeni, tukatunga sheria ya madini mpya ya mwaka 2018. Inasema madini yote ni mali ya Watanzania. Moja hiyo. Mbili, inasema mtu yoyote kutoka nje akija kuchimba madini Tanzania itakuwa ina share kwenye kampuni yako wewe ya asilimia zisizopungua 16. Yaani ukiona na sie tunaona, ukiinuka na sie tunainuka na wewe, ukichimba na sie tunachimba, yaani ukifumba macho sisi tunakutizama kwa jicho moja, kwa mtindo huo. Kwa huwezi kuiba maana na sisi tuko mle ndani, lakini utalipa kodi zote pamoja na mishahara na huduma zote, na ile pesa inayobaki mwisho kama faida halisi, net profit, tunagawana 50 kwa 50. Haijapata kutokea Afrika tangu mwanzo hata sasa, imetokea katika nchi inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli.